Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Penzi la Wema Sepetu pamoja na msanii Whozu ni kama vile limeanza upya, licha ya kwamba penzi hili limepitia mambo mengi sana hapo nyuma, lakini tunaweza kusema Whozu pamoja na Wema Sepetu ni watu ambao watafika mbali sana. Ukiangalia penzi lao limepitia milima na mabonde. Nikukumbushe kidogo kipindi ambacho Wema Sepetu alianika wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba aliachana na Whozu. Basi baadaye tulifahamu wazi sababu kuu ya Whozu kuachana na Wema Sepetu ilikuwa ni ndugu wa Wema Sepetu. Yani familia nzima ya Wema Sepetu haijawahi kabisa kumpenda wala kumkubali msanii Whozu kuwa na Wema Sepetu, kwa sababu familia hiyo ikiwemo mama mzazi wa Wema Sepetu anadai Whozu amekuwa akimtumia tu Wema Sepetu ili mradi tu afanikiwe katika masuala yake mazima ya kimziki. Na kama ambavyo tumekwisha shuhudia wanaume kadhaa ambao waliwahi kuwa na Wema Sepetu hapo nyuma, ni kama vile wanatumia tu nyota pamoja na jina la Wema Sepetu na baadaye wanaamua kumwacha dada wa watu akiugulia maumivu. Sasa mama wa Wema Sepetu hajawahi kumpenda Whozu na kuona ni wale wale vijana ambao wanapitia katika nyota ya mtoto wake alafu baadaye wanaondoka. Lakini pia kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana mama mzazi wa Wema bana ni Whozu kuishi pale nyumbani kwa Wema Sepetu. Mama mzazi wa Wema kuna kipindi ikumbuke wazi ilikuwa ni siku ya birthday, siku ya kuzaliwa ya Wema Sepetu, na mama yake mzazi Wema Sepetu alipopata nafasi ya kuongea machache aliongea na kumchafua sana Whozu mpaka kupelekea Whozu kukasirika na kuisusia ile tafrija. Mama mzazi wa Wema alidai kuwa kitu cha pekee ambacho yeye anakifahamu ni kwamba kijana kama amempenda mtoto wake basi aje nyumbani ajitambulishe kwa heshima zote na amuoe, kuliko anasikia tu taarifa kuna mwanaume anaishi na mtoto wake. Basi hicho ni kitu ambacho kinamuumiza, na yeye kama mama hawezi kabisa kukisapoti hicho kitu. Ikumbuke wazi katika kwa Wema Sepetu wamezaliwa wote wanawake, ana dada zake watatu na Wema Sepetu ni mtoto wa mwisho kwa mama yake. Sasa baada ya mama kuongea yale maneno ilitokea mambo mengi sana. Whozu akawa ana ugomvi mkubwa sana na mama yake na Wema kwa kile kitendo ambacho alikifanya katika siku ya kuzaliwa Wema Sepetu, na tulishuhudia ili trend sana kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo Whozu imempelekea akachukiwa na familia ya Wema Sepetu. Ni kama vile anatumia mali, fedha, lakini pia pale anapoishi bana ni kwa Wema Sepetu. Yani Whozu hachangii hata kodi hata mia ambayo Wema Sepetu amekuwa akilipia pale katika ile jengo ambalo wanaishi. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea na Whozu na Wema Sepetu kurudiana kwa kipindi hiki, na tulishuhudia walirudiana, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, na tulishuhudia mambo mengi sana katikati ya Ramadhani. Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Whozu, na Wema Sepetu alifanyia surprise nyingi tu mpenzi wake na kuonesha ni kwa namna gani ameamua kumsamehe na kuendelea na maisha mengine. Na kwa sasa hivi tunaweza kusema Whozu amerudisha mabegi yake kwa Wema Sepetu na wala hajali maneno ya familia yanasema nini, yeye anaendelea na maisha yake. Sasa siku ya leo kwa mara ya kwanza Wema Sepetu ameposti gari ambalo gari hilo ni aina ya Range Rover, na kuonesha ni kwa namna gani bana gari hilo Wema amedai amenunuliwa na Chibaba ambaye ni msanii Whozu. Ni kwa mara ya kwanza Whozu anamnunulia zawadi Wema Sepetu ambayo ni zawadi ya kuonekana. Huenda anamnunulia zawadi zingine sisi hatuzioni kwenye mitandao ya kijamii, lakini Wema Sepetu hii ni zawadi ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat na kudai kuwa Chibaba ndiye ambaye amemnunulia hilo gari aina ya Range Rover. Unaambiwa gari hiyo ina thamani ya zaidi milioni 60. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani Whozu ameamua kumfanyia surprise Wema Sepetu, lakini pia ni kama vile ametuma salamu kwa familia ya Wema Sepetu, kwa sababu familia nzima ya Wema inadai kwamba yeye hana pesa na wala sio mwanaume wa type ya Wema Sepetu. Sasa amewaonesha ni kwa namna gani ana uwezo kiasi gani. Unaweza kuona zawadi aina ya gari Range Rover yenye thamani ya zaidi milioni 60. Basi ni kwa namna gani Whozu ameamua na yeye kujipiga piga ili mradi tu aonekane ni mwanaume wa shoka ambaye anaweza kufanya chochote kwa mpenzi wake ambaye ni Wema Sepetu. Wema ameonekana kuwa na furaha sana baada ya Whozu kumnunulia hiyo zawadi ya gari, na ameonyesha ni kwa namna gani anampenda sana Whozu, lakini pia Whozu amempenda kwa kiasi gani Wema Sepetu. Ukiangalia kwa karibu wanawake wote ambao Whozu aliwahi kuwa nao katika mahusiano, hakuna mwanamke ambaye aliwahi kumfaidi Whozu, yani aliwahi kununuliwa zawadi kubwa kama ambayo Wema Sepetu amenunuliwa. Ukiangalia aliwahi kuwa na mahusiano na Tunda na wakadumu kwa kipindi kirefu mpaka kufikia hatua ya kuwa wazazi, yani wakapata mtoto, lakini Whozu hajawahi kumnunulia Tunda zawadi yoyote ya thamani kama hii ambayo amemnunulia siku ya leo mwanadada Wema Sepetu. Ni kwa mara ya kwanza Whozu na yeye ameamua kuonesha umwamba wake, lakini pia kuonesha ni kwa namna gani anamthamini mwanadada Wema Sepetu. Lakini pia ikumbuke wazi wawili hawa, kitu ambacho kinasababisha familia haiwakubali au haimkubali Whozu, bana, mama mzazi wa Wema analilia ndoa. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani kama vile Whozu ameanza kuja kuja, kwa sababu mpaka kufikia hatua ya kumnunulia Wema Sepetu zawadi ya gari ni kama vile ameamua moja kwa moja kuwa na mwanadada Wema Sepetu, licha ya kwamba matatizo ambayo Wema amekuwa akiyapitia mara kwa mara, matatizo ya mimba zake ambazo huwa anazibeba kuharibika mara kwa mara, lakini Whozu ameamua kusimama naye na kupambana naye kidete. Ni kama vile unaweza kuona wawili hawa ni upendo wa namna gani. Kwa miaka yote hiyo Wema Sepetu alikuwa akitafuta mwanaume wa design hii, yani kwamba mwanaume ambaye atampenda na kumthamini, lakini pia mwanaume ambaye atagundua thamani yake ni ipi. Wanaume wengi ambao waliwahi kuwa na Wema hapo nyuma ni wanaume ambao walimchezea, lakini pia kuitumia tu nyota yake, kwa sababu mwanadada Wema Sepetu ni mwanadada ambaye ni maarufu, lakini pia tunafahamu ni mrembo ambaye alitwaa taji la Miss Tanzania 2006. Hivyo ni unaweza kuona Wema Sepetu ana umaarufu mkubwa sana, yani anafahamika na watu wengi kwa kiasi kikubwa sana. Mfano mzuri ni msanii Diamond Platnumz. Unaambiwa bila Wema Sepetu basi huenda Diamond Platnumz asingefika hapo alipo, kwa sababu kipindi hicho Wema Sepetu ndiyo mwanadada ambaye alikuwa anaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuwa Miss Tanzania, na Diamond akaamua kuingia katika upepo huo huo na kuamua kuwa na mahusiano na Wema Sepetu mpaka baadaye tukamfahamu msanii Diamond. Basi Wema ndiye ambaye alimtambulisha kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakawa wanamfahamu baada tu ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa ni kama vile Diamond alimtumia tu Wema Sepetu, baadaye akaamua kumwacha na kuendelea na maisha mengine, na mpaka leo hii basi unaambiwa Wema Sepetu anajutia sana kuwa na msanii Diamond Platnumz kwa sababu anadai ni mwanaume ambaye aliuteka moyo wake, lakini baadaye alichanja mbuga, yani alienda na mia baada ya kuona tu tayari amekwisha pata umaarufu. Lakini kwa msanii Whozu tunaweza kuona tofauti kubwa sana, kwani amefanya mambo mengi sana kwa Wema Sepetu. Lakini pia kikubwa ambacho Wema anajivunia kwa Whozu ni kwamba ni mwanaume ambaye anampenda sana, lakini pia ni mwanaume ambaye amempa furaha kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na wanaume wake wengine ambao waliwahi kuwa nao hapo nyuma. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Whozu na Wema Sepetu watakwenda kuoana au wanapotezeana tu muda na kuvutiana, kuvuta tu muda ili mradi maisha yaende mbele? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.